Sijajiunga Chadema eti Chadema itaingia Ikulu, itaingia bungeni, itaingia kwenye halmashauri eti kwa sheria nzuri. Hapana. Tunaichukia CCM kutoka ndani ya mioyo yetu kwa dhamira zetu tulizokuwa nazo miaka yote kwamba CCM haifai, lazima tupambane tuiondoe CCM. Leo wanakuja watu wanawadanganya danganya, eti unajua wale wamenunuliwa, unajua wale wanatumika. Anatumika na nani? Tumesema tunapambana na CCM na tunamaanisha, sio kwamba tunatania, tunamaanisha. Tunawaambia wenzetu kweli leo na hii biashara ni tamu kuisikia, ndugu zangu wa Bariadi, ukihadithiwa ni tamu, lakini kila mmoja achukue wakati wake atafakari kwamba no election no reform, no election no reform. Watanzania tusiende kwenye uchaguzi, madhara yake tunayajua. Hatujadili madhara, hatutaki kujadili uwezekano. Jana niliwaambia Musoma na leo nitawaambia watu wa Bariadi, waulizeni chama gani Afrika cha upinzani kiliwahi kususia uchaguzi, kiliwahi kuacha kushiriki uchaguzi, chama hicho kikabaki salama, ni kipi? Waulizeni, wawatajie kimoja tu. Waulizeni chama gani kimeweza duniani kuzuia uchaguzi. Waulizeni. Mimi nimezunguka ndani nje, nje ndani. Wewe unaweza ukaiangalia Bariadi yako hapa ukasema nchi ndio imeishia hapa. Nchi hii, chukua mashine ile ile pale, usiku na mchana, ruka tua, ruka tua, ruka tua, umeimaliza hii nchi sio chini ya miezi 6, na hakuna kupumzika. Ile miezi 6 nikikupa pale, wewe asubuhi unaruka, unatua, unazungumza na Watanzania, unaruka, unatua, unatua, miezi 6 utamaliza. Nchi likubwa. Chukua Uganda, chukua Kenya, chukua Rwanda, chukua Burundi, ongeza na Zambia, unapata Tanzania hii. Tunauzuiaje uchaguzi? Ndio tulipoachana na wenzetu. Tuambieni, tunauzuiaje uchaguzi? Hawana majawabu. Tunawaambia leo kama hatuna majawabu ya namna ya kuzuia uchaguzi, Chadema hatushiriki uchaguzi, CCM anapita bila kupingwa, CCM anaongoza miaka mingine 5, ukijumlisha na 5 hii iliyomaliza miaka 10, Watanzania tunawaweka wapi? Hawana majibu. Ndipo tulipoachana hapo, tukasema dhamira zetu hizi ambazo tunazo miaka nenda miaka rudi, hatuko tayari zife. Na ndugu zangu niwaambie, mnapotofautiana kwenye mitazamo haiwezi kuwa tafsiri ya usaliti. Mnapotofautiana kwenye fikra haiwezi kuwa kigezo cha kwamba wewe sio mzalendo. Chadema imekuwa Chadema leo sababu muasisi wa Chadema Mzee Edwin Mtei alitofautiana na Mwalimu Nyerere. Wakati huo Edwin Mtei akiwa gavana wa Benki Kuu na waziri wa fedha wa serikali ya Nyerere. Walitofautiana mawazo. Kama kutofautiana mawazo ni dhambi, leo taasisi inayoitwa Chadema isingekuwepo. Kama kutofautiana mawazo ni kukosa uzalendo, leo upinzani nchi hii usingekuwepo. Leo kuna watu wanakaa mnatofautiana mawazo, wepesi nje, wasaliti wale. Usaliti wao nini? Ni nini? Kwamba mnataka mkiache Chama cha Mapinduzi Bariadi, kata zote zibaki kwa CCM, majimbo yote 8 ya mkoa Simiyu yabaki kwa CCM. Kweli? Busega CCM, Maswa Mashariki CCM, Maswa Magharibi CCM, Bariadi mjini CCM, Kisesa CCM, Meatu CCM. Huo ndio uzalendo. Huo ndio uzalendo wa Bariadi. Si mnaambiwa sisi wasaliti? Huo ndio uzalendo. Tujitafakari wa Tanzania. Miaka 5 hapa tulivyohangaika, bunge halina wabunge wa upinzani. Halmashauri zetu hazina wa madiwani wa upinzani. Nani ametusemea pamba yetu Wasukuma? Nani? Jiulizeni. Nani leo kwenye halmashauri anazungumza pamba ya Msukuma? Ni nani? Nani leo anazungumza malisho ya mifugo ya Msukuma? Ni nani? Jiulizeni. Wasukuma mpo, jiulizeni. Wanyantuzu mpo hapa, jiulizeni. Nani anawasemea? Wanawasemeaje wakati halmashauri zimejaa Chama cha Mapinduzi? Wanawasemeaje wakati bunge limejaa Chama cha Mapinduzi? Badala ya kuwasemea wanakwenda wanagawana, wewe kanunue pamba huku, wewe kanunue pamba huku, wewe kanunue pamba huku. Wewe nenda kafunge pori la Maswa, Wasukuma wasiingize mifugo. Wewe nenda kazuie Serengeti, Wasukuma wasiingize mifugo. Nani anawasemea? Miaka 5 ya maumivu, miaka 5 ya mateso, miaka 5 ya kukosa wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi, halmashauri na bunge, tuiongeze miaka mingine 5, eti huo ndo uzalendo. Tumesema no, sio kazi tuliyoichagua tangu tukiwa vijana wadogo. Na wakati tunaijenga Chadema hatukuwahi kufikiri Chadema tutashinda kwa sababu ya sheria za kwenye makaratasi. Hatujawahi kufikiria hivyo. Mimi sijajiunga Chadema eti Chadema itaingia Ikulu, itaingia bungeni, itaingia kwenye halmashauri eti kwa sheria nzuri. Hapana. Tulijua tuna kazi ya kutoa maisha yetu, tuna kazi ya kuweka rehani roho zetu, tuna kazi ya kujitenga na wake zetu, waume zetu, watoto zetu, twende porini tukapambane na Chama cha Mapinduzi mpaka kieleweke. Hatukuwahi kusema sheria kwamba eti sheria zibadilishwe ndo tushinde. Tungefanya hayo nisingekaa jela. Nisingekaa jela Bariadi. Na mimi ndo kiongozi wa kwanza wa chama hiki baada ya mitikisiko ya kisiasa kuanza kukaa jela, ndo wa kwanza mimi. Nazuiwa kuletwa mahakamani hapa, mnakumbuka? Nazuiwa kuja hata kuangaliwa na watu. Gereza la nini hapa? Ili la hapa hili. Yeah. Chauma! Chauma! Tumekaa gerezani kwa sababu tunaamini. Ninatoka gerezani wananiuliza, we Mpemba wewe bado unaipigania Chadema? Nikawaambia siipiganii Chadema kama chama, siipiganii Chadema kama taasisi, naipigania haki ya Watanzania kupitia mifumo sahihi na madhubuti ya kidemokrasia katika nchi yangu. Tumeumia, tumeteseka, tumehangaika kujenga taasisi tunaoamini iko tayari kwa mapambano dhidi ya CCM kwa niaba ya Tanzania wakati wote. Leo kuna watu wanatuambia tusishiriki uchaguzi mpaka sheria zibadilishwe. Nani anakubadilishia sheria? Nani anakubadilishia sheria? Odinga hapo na nguvu zake zote. Kenya majirani zenu hapo. Kutoka hapa huyo umeingia Lamadi, Bunda, huyo Tarime, Sirari, umevuka mpaka umeingia Kenya. Na nguvu zake zote anayeweza kuamua kwamba leo au kesho watu wasiende makazini na Wakenya wakaitikia hawaendi makazini, alishindwa kuzuia uchaguzi. Na mtu mwingine ambaye hamumjui Bariadi, ninawaambia leo, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, mimi ni mwanafunzi wake wa siasa, ni kijana wake wa siasa. Maalim Seif ambaye akizungumza Wazanzibari popote walipo duniani wanaacha kazi zao wanamsikiliza. Maalim Seif ambaye Chama cha Mapinduzi Pemba humkuti mwanachama hata mmoja zaidi ya wale viongozi ambao lazima wawepo kwa mujibu wa katiba na sheria za chama chao. Tangu 95 Maalim Seif Pemba anashinda kata zote, majimbo yote. Wanayageuza majimbo, leo linakatwa huku, kesho linakatwa huku. Ukija uchaguzi, Maalim Seif anasomba kata zote, majimbo yote. 2015 Mungu amrahamu mzee wangu alikolala, kwa sababu ametufanyia kazi kubwa Zanzibar. Akasusia uchaguzi mwaka 2015. Akasema nisiposhiriki uchaguzi hautofanyika. CCM akamwambia unasemaje? We mzee, tumetumia kila mbinu hatukuwezi. Tumetumia kila namna hatukuwezi. 95 alishinda, 2000 alishinda, 2005 alishinda, 2010 alishinda. Leo unatuambia unasusia uchaguzi? Akamwambia subiri tukuoneshe sasa. CCM walipita na vijiji vyote, walipita na kata zote, walipita na majimbo yote ya Unguja na Pemba, ikiwemo Pemba ambako leo ukiwaita CCM 10 huwapati. Wakashinda. Mwalimu anajiuliza, jamani vipi? Anaambiwa mzee ashajitangaza, madiwani ni wao, wabunge ni wao. Mpaka Pemba, anaambiwa mpaka Pemba. CCM hawa. Hawa hawana aibu. Hawa sio watu wenye aibu. Hawa sio watu wa kupambana nao kirahisi rahisi. Hawa ni watu ambao lazima uwe na dhamira, uwe na determination ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake Zanzibar, na hamjui Zanzibar kuna bunge lake. Zanzibar kuna bunge lake, sio hili la Dodoma. Zanzibar kuna bunge lake. Bunge la Zanzibar tangu bara 95 likawa ni la CCM peke yao. Unajua CCM walichokifanya ni nini? Wakasema okay, wapinzani mnataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ndio. Wakaanza kufanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi Zanzibar. Matokeo yake zile sheria afadhali zilizokuwa mwanzo kuliko hizo walizozitengeneza wao wakiwa peke yao. Hamyajui. Na wale jamaa hawataki kuwaambia kwa sababu wanataka wawadanganye. Leo Zanzibar kura zinapigwa mara mbili. Kura za mbunge na diwani na rais zinapigwa mara mbili. Wanyantuzu wa Bariadi mmekaa hamjui. Uchaguzi si tarehe 26? Si ndio? Uchaguzi kwa mfano si tarehe 26 mwezi wa 10, tarehe 25 mwezi wa 10, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu, Wazanzibari wanapiga kura. Wanaopiga kura ni wepi? Askari, jeshi, usalama, watumishi wa serikali, watumishi wa tume na wale wote watakaoshughulika na uchaguzi kesho wanapiga kura leo. Wanapiga kura leo. Halafu zile kura eti zinahifadhiwa mahali, eti haziguswi. Angalia CCM walivyo malaika hawa. Watu hawa wakishakupiga maafande afande hawa. Wakishakupiga zinahifadhiwa mahali hivi. Jamani hizo msiziguse. Mpaka lini? Mpaka kesho ya he, na wengine wakipiga hewala. Tarehe 26 wanakuja kupiga raia wa kawaida. Halafu ndo anasema kuna na yale ya jana yale, haya leteni tuhesabu pamoja. Hawawaambii haya. Na hawawaambii kwa sababu wanawadanganya. Matokeo ya sheria hiyo ni matokeo ya bunge la Zanzibar ambalo linaitwa Baraza la Wawakilishi kuwa la CCM peke yao baada ya Maalim Seif na chama chake kususia uchaguzi 2015. Mpaka leo tunapambana na hiyo sheria wa Zanzibari, CCM hawajaifuta. Madhara mengine ni nini? Madhara hayo yaliifanya CCM ikapenya Pemba. Sisi ni binadamu. Wabunge wakawa wa CCM wako Pemba, na wao wana ndugu. Ndugu zao wakaanza kunufaika na ubunge wa ndugu yao ambaye ni CCM, ambao hao hata hao ndugu sio wana Chama cha Mapinduzi. Leo upinzani Maalim Seif ACT inahangaika kurudisha ngome yake Pemba kwa sababu kuna watu walionja utamu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake ni nini? Maalim na chama chake kususia uchaguzi. Ndicho tunachokitaka na Tanganyika. Niwaulize watu wa Bariadi, ndicho mnachokitaka? Tunataka tupelekwe wapi? Tumesema hivi Chauma, tumesema hivi na mwenyekiti amewaambia hiki kidude kinawatoa roho hiki, wale wenza wetu kinawatoa roho hiki. Tunawauliza, mimi nilikuja hapa Bariadi, aliyeshuka na chopa alikuwa nani hapa? Na nani mwingine? Na nani? Nimeanza kupanda chopa mwaka 2005 nikiwa mwandishi wa habari wa kwanza na msaidizi wa Mbowe. Najua zinakopatikana, najua zinavyolipiwa, tumekuja na mawazo yetu, na ndio maana zetu tumeandika. Njoo kamanda hapa. Njoo hiyo hizo mpya hizo. Tumeandika hata mabango yetu. Tunaendeleza tulipoishia. Nilikuja Bariadi mara ya mwisho na chopa, nije na magari nina shida gani? Kwani sijui chopa inakopatikana? Sijui. Hapo wanasema, oh, umeona hizi zimeandikwa. Endeleza tulipoishia. Hatukuishia Bariadi kuja na magari. Tulikuja na chopa na nitatua na chopa na nitaendelea kuruka na chopa. Watu wanauliza hela anatoa wapi? Mbona hawawaambii na wadai shilingi ngapi Chadema makao makuu? Walishawahi kuambia? Wamewahi kuambia Chadema ninawadai kiasi gani? Ninawadai mamilioni ya shilingi. Chama kilikuwa kinafika mahala kinakwama. Wanakuja Salum Mwalimu naibu inakuwaje? Naambia haya 5 hii hapo, 10 hii hapo, 15 hii hapo. Mbona hawasemi? Leo anauliza nazitoa wapi? Nilipokuwa nazitoa wakati ule na kuja Bariadi kujenga chama, mbona hawakuniuliza? Na kwenda Mwanuzi kujenga chama, mbona hakuniuliza? Na kwenda Dutwa kujenga chama, mbona hakuniuliza? Na kwenda Malampaka kujenga chama, mbona hakuniuliza? Tunawaambia kama wanataka maneno tutawapa, watakufa nacho kijiba cha roho. Chauma tutaendelea kuwa viwango vya juu. Chadema Chauma tutaendelea kuwa wa viwango vya juu. Chadema wataendelea kulia. Ndugu zangu wa Bariadi, tunawaomba sana. Chauma, Chauma, tunaendelea kuambia ndugu zangu wa Bariadi, tumetoka kule kwa sababu tumetofautiana mitazamo. Wao wanaamini tuisusie CCM, sisi hatuamini katika kuisusia CCM kwa sababu dhamira zetu za kutafuta mabadiliko ili haki itamalaki, ili maendeleo ya watu yatamalaki, ili uhuru wa kweli utamalaki, dhamira zile hazijafutika kwenye maisha yetu. Na ndio maana hatukwenda Chama cha Mapinduzi. Tumeamua kutafuta chama kingine ambacho tunadhani tunaweza tukaendeleza dhamira zetu zile za kuwapigania Watanzania. Za kuwapigania Watanzania. Kwa tunawaomba watu wa Bariadi mtunge mkono. Tunaomba watu wa Bariadi mjiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Acha watupige, acha tufe, acha tuumie, lakini iko siku Mwenyezi Mungu atanyanyua mkono wake, atasema Chauma madarakani. Tutashinda Ikulu, tutashinda majimbo, tutashinda udiwani. Sio kurudi nyuma. Sio kurudi nyuma. Kwamba leo eti tunaogopa tunarudi nyuma. Sio kurudi nyuma, tutasonga mbele. Na tunawaomba watu wa Bariadi tunge mkono. Labda mseme hamtaki uchaguzi, tuache CCM. Labda tuseme tuache CCM. Na sasa tutarudi nyuma, tutakaa. Mwanasheria na wakili msomi Mzee Rungwe, tutamwambia basi bwana, hawataki. Twende tusiende? Twende tusiende? Wanaosema twende, nyoosha mkono juu, tukapambane na Chama cha Mapinduzi. Njoo piga picha, njoo, njoo, njoo. Acha kupiga kwa chini huko, njoo juu hapa. Njoo, njoo, njoo. Tuachie shamba la mahindi, tumwachie ngare. Gala la mahindi limejaa panya, unapaka wa kupeleka, unasema usiwapeleke. Hapana, njoo juu hapa. Njoo, njoo. Tunaosema twende kwenye uchaguzi au tusiende? Tususe au twende? Nyosha mkono juu watu wa Bariadi. Tunaosema biashara ya kususa, panda juu, panda juu. Punga mkono hivi, sema hakuna biashara ya kususa. Hakuna biashara kuachia CCM. Twende, twende, twende. Piga picha dunia ione. Wanakaa wanadanganya watu hapa. Tukatae. Watu wa Bariadi tu nini? Tukatae.